Worship TV, the Kingdom Worshippers.
There is a kingdom that's advancing at the speed of light.
Hayo mema yatakapo nijia mimi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Umetupa neema kama watoto wako kusimama hekaluni mwako ili tuweze kukuabudu katika roho na kweli. Tumekusanyika Baba, watoto wako, tumetoka pande mbalimbali na sehemu mbalimbali na mbali kwa ajili ya kuja kuliitia jina lako. Ninaomba Baba Mungu mtakatifu, ubariki watoto wako, unene na roho zao, uwainue Bwana, wasiwe wamekuja bure katika hema yako, wasiwe wameingia bure katika hekalu lako Bwana. Baba, umekuja kuutafuta uso wako, ukawategemeze Bwana, ukawajibu Bwana. Neno lako linapodondoka katika mioyo yao, katika nafsi zao na hata katika nafsi zao, Mungu ninaomba neno lako likalete mabadiliko katika mioyo yao. Neno lako likalete neema, neno lako likalete nuru, neno lako likalete mwangaza mpya, neno lako likalete upenyo, neno lako likalete kuumbika kwa upya tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuwa wewe ni Mungu uliyetamka ukasema unaliheshimu sana neno lako kuliko hata jina lako, e Bwana. Umesema kuliko neno lako lipite, ni heri yodi na nukta zitanguke katika ulimwengu na hata majani yanyauke, lakini Baba neno lako litadumu milele na milele. Basi uliinue neno lako, neno lako ambalo ni upanga, neno lako ambalo linaponya, neno lako ambalo linainua, neno lako ambalo Baba umelitakasa kwa damu yako ulipokufa msalabani, ukaweka muhuri kwa ajili ya neno lako, lithibitike hata mwisho wa dunia, lithibitike hata mwisho wa ncha ya dunia. Baba, neno lako, hiyo ndiyo ishara ya neno lako, ya kwamba halipiti bure, ya kwamba neno lako litadumu milele, ya kwamba neno lako litazaa matunda, ya kwamba neno lako Bwana litakutwalia sifa na utukufu. Neno lako Jehova ukaliinue mwenyewe Baba, na ukanene Mungu, mimi si chochote mbele yako e Bwana, lakini Baba ukaseme na watoto wako. Mungu, kainue mioyo yao Baba, wana shauku ya kukuona wewe, hawajaja bure mahali hapa Bwana. Usiposema na mioyo yao hakuna chochote kitakachobadilika. Hawajaja kujiburudisha mahali hapa Bwana, wamekuja kukusikia wewe Mungu, uzungumze kutoka katika kiti Yako Mungu ikanene katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Asante sana praise. Mungu awabariki sana. Kitabu cha Ezekiel, Ezekieli sura ya 36, Ezekieli sura ya 36 na mstari wa 9. Nitakwenda kukuambia maneno ya Bwana kutokea mahali hapo. Neno la Mungu si bure. Neno la Mungu si bahati. Neno la Mungu ni amina na kweli. Neno la Mungu linaishi. Neno la Mungu linadumu. Na neno la Mungu halisemi uongo. Nitakusomea katika kitabu cha nabii Ezekiel. Ezekiel ni nabii ambaye tangu mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu chake yeye huzungumza kinabii, hunena kinabii. Alitokewa na Bwana kwa namna mbalimbali, lakini pia alionyeshwa na Bwana mambo mengi. Nabii Ezekiel ni mtu pekee ambaye ni nabii ambaye alikuwa akifundishwa na Mungu kwa namna ya ugumu sana, akionyeshwa na Mungu. Pia Mungu aliweza kutoa unabii wa maisha yake mwenyewe. Aliweza hata kutumia udhaifu wake mwenyewe kumuonyesha ya kuwa yeye ni Mungu adumuye milele na hata milele, na chochote anachokikusudia kitatimilika katika maisha yake. Kwa muda mwingine Mungu aliutumia udhaifu ama matatizo ama changamoto za Ezekiel kutoa unabii kwa mataifa, kutoa unabii kwa watu, kutoa unabii katika kabila mbalimbali za wana wa Israel. Hivyo Ezekiel ndiye mtu pekee ambaye pengine alidhani ya kuwa ameachwa peke yake, lakini Mungu akatumia vitu vilivyopooza, vitu ambavyo vimekufa kufa, vitu ambavyo havina matumaini, vitu ambavyo havionekani kuwa vitazaa matunda, vitu ambavyo havionekani kama vitachipuka, vitu ambavyo havionekani kama vitastawi. Na hivyo Mungu akamwambia, hivi vitu vilivyo vidhaifu, hivi vitu ambavyo umeviona vimekufa, vitakwenda kutabiri na kuzungumza jambo fulani katika taifa la Israel. Vitaenda kuleta neema, vitaenda kuonyesha njia mpya, vitaenda kuleta mambo ambayo wana wa Israeli pengine hawajawahi kuyasikia au kuyaona kwa macho yao. Kuna matumaini mengi katika maisha yetu ambayo tunaishi hata leo. Kuna muda mwingine tunaonekana tumekauka sana, na kuna muda mwingine tunaonekana kila tunalolifanya halitendeki ama halifanikiwi, na kuna muda mwingine kila tunalolishika kujaribu kulitenda linakwama. Ni kwa sababu muda mwingine tumejikuta tuko wenyewe, muda mwingine tumejikuta tuko katika jangwa, muda mwingine tumejikuta tuko katika mapito, muda mwingine tumejikuta tuko katika majaribio, muda mwingine tumejikuta tuko katika nyakati za kukata tamaa. Na hivyo Mungu ana uwezo wa kutumia vitu vilivyokauka. Ninapozungumza vitu vilivyokauka, nina maana ya kwamba vitu ambavyo pengine unaona kama vile hakuna tumaini, vimekatika, ya kwamba vimefika mwisho, hakuna namna nyingine yoyote ya chemchemu ambayo inaweza ikachipuka kutokea mahali pale, kwamba vinaweza vikakaa vizuri. Lakini Mungu ana uwezo wa kutumia vitu hivyo vilivyoonekana kutokuzaa, vilivyoonekana kuwa vimenyauka, vilivyoonekana kuwa sasa vimekata, vilivyoonekana sasa vimefika mwisho, na Mungu huweza kutumia neno moja tu kuviinua vyote virudi katika uhai. Haleluya.
Haleluya. Na kuna muda mwingine tunaweza kukazana katika maisha yetu, tukakazana kutafuta, tukakazana kukusanya, tukakazana kuunganisha, tukakazana kila aina ya kujikonekti na kujiungamanisha na watu, lakini kila tunavyojaribu tunajikuta tuko wenyewe.